Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hadithi ya leo ni ad-dinu nasiha, na hadithi hii ni twaichambua kama vile alivyoichambua mwenye kitabu Law Arafuka la Ahabbauka ya Khalid bin Abdullah. Asema kwanza, mwanadamu aliumbwa akiwa ni ahrar. Maana ya ahrar, ana huria kufanya kile anachotaka, lakini si huria mutlaka, ni huria ambayo kwamba ni muqayyad, bimaana ya kwamba haruhusiwi kuudhi nafsi yake au haruhusiwi kumuudhi mwendani wake, na ikitokea kwamba anaudhi nafsi yake au anaudhi mwendani wake, dini imemwekea apewe nasiha, kwa sababu dini ya Kiislamu ni dini yenye nasaha, kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-dinu nasiha lillahi wa lirasulihi walilmuslimina wa ammatihim wa immatil muslimina wa ammatihim. Na ndio maana hata wale ambao kwamba walikuwa ni wakubwa katika dini, akiwa ni Sayyidina Umar ibn al-Khattab ambaye ni mmoja katika makhalifa waadilifu, khalifa ambaye kwamba anapopita njiani shetani hupita kwa njia nyingine. Alipokuwa amekosea katika baadhi ya masail, aliweka sawa na mwanamke, akasema mahari ingekuwa ni kitu chenye thamani, basi watoto wa Mtume na wakeze wa Mtume wangepewa mahari ya juu. Mwanamke akampa nasaha, akamwambia watu haramishia lile ambalo kwamba tuliohalalishiwa na Allah, wa ataitum ihdahunna qintara. Saidina Umar kwa nasaha hii aliyopewa na mwanamke akasema amekosa au amekosea Umar, amepata mwanamke. Akawa na ukubwa wake Saidina Umar akubali nasaha, kwa sababu dini ad-dinu nasiha, ingawa ina huria, lakini japokuwa yeye ni khalifa alikubali nasaha ya mwanamke na akarudi kwenye njia ya usawa. Sembuse mimi na wewe ambao tukolewe, mimi Hamza, wewe Umari, ni nani ambao si lenye kufanya usipewe nasiha? Ni lazima tutapeana nasiha ikiwa tumekosea, na nasiha tupeana kwa nafsi zetu, hatupeane kwa manyumba ambayo kwamba tunaokaa au taasisi ambayo kwamba tuko ndani yake. La, nasiha ni yangu mimi niliyokosea na wewe uliokosea, kwa sababu ad-dinu nasiha lillahi wa lirasulihi wa aimmatil muslimina wa ammatihim. Haya ni masala ambayo tumedondoa katika kitabu cha Law Arafuka la Ahabbuk au la Ahabbauka cha Khalid ibn Abdullah, kwamba lazima tupeane nasaha, na unapopewa nasaha ni uridhie nasaha kama ile, usipeleke sehemu nyingine kwamba aniharibia nyumba yangu, labda aharibia taasisi yangu, labda aharibia watoto wangu, labda. La, nasaha yaenda kwa yule ambaye kwamba aliyekosea. Saidina Umar alipokosea akawekwa sawa, na wewe ukikosea atawekwa sawa, na mimi nikikosea niwekwe sawa, na mwingine akikosea awekwe sawa, kwa sababu ad-dinu an-nasiha. Hukupewa hurriyatul mutlaqa, ufanye unachotaka, na utakapokuwa unafanya unachotaka nasaha itakushukia, kwa sababu ndivyo ambavyo kwamba kuntum khairan ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. As'ada Allahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazila, wassalamu alaykum wal afwa minkum.